Mungu humtumia mtu kutoa sifa nzuri juu ya mtu ili mtu aweze kuwepo kwenye nafasi fulani, ili mtu aweze kuaminiwa na kupata vitu fulani. Anamtumia mtu kukurecommend. Alimtumia yule mfungwa aliyefungwa na Yusufu kule gerezani aweze kumwambia mfalme Farao, yuko mtu. Farao asingejua. Mungu mtumia mtu ili kumkutanisha Yusufu na mfalme na kupewa nafasi ya waziri mkuu. Ndivyo ilivyo kwa yule ambaye aliyeongea na mfalme Nebukadneza. Alimwambia yupo mtu mwenye akili na ufahamu na uwezo wa Mungu ndani yake, anaitwa Danieli, anaweza akakupa majibu ya maswali ulionayo mfalme. Akamrecommend Danieli. Danieli akavaa vizuri, akajiandaa vizuri, akakutana na mfalme, na mfalme akamfanya kuwa gavana wa renki ya juu, akawa ni second commander katika ile taifa. Hakuna jambo linatokea kwenye maisha ya mtu pasipo mtu kutumiwa kumzungumzia mtu ili mtu aweze kukaa na kuwepo kwenye nafasi fulani. Mara nyingi kwenye maisha yetu kuna nafasi hatukai, kuna vitu havitujui, havitujii, havituzunguki, kuna mambo yatokei kwa sababu hakuna mazingira yote ya mtu kuturecommend, kutusemea vizuri. Na Mungu aweze kamuru mtu akakusemea vizuri kama neema na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako hakijaleta impact, hakijagusa maisha ya watu waliokuzunguka, mpaka kiguse maisha ya watu waliokuzunguka, mpaka ufanyike kuwa majibu ya maswali ya watu, mpaka ufanyike kuwa ni suluhisho, solution ya changamoto na hali watu wanazopitia. Mungu akiona ule uwezo amewekeza ndani yako, unagusa maisha ya watu wengine, atatumia mtu kukupa sifa nzuri ili wewe ifanyike kuwa sababu ya wewe kuwa kwenye nafasi fulani na vitu fulani vitokee kwenye maisha yako. Kuna mtu naongea hapo jioni leo? Bwana Yesu asifiwe.